Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar kimepongeza Tume ya Uchaguzi kwa kuendesha uchaguzi mdogo uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu kwa nafasi ya uwakilishi kisiwani Pemba, jimbo la Mtambwe, na ngazi ya udiwani kisiwani Unguja, wadi ya Welezo. Kufanyika kwa uchaguzi huo kwa amani hapa visiwani Zanzibar ni ishara ya kukua kwa demokrasia ya vyama vingi nchini. Pongezi hizo zimetolewa na Katibu wa NEC Idara ya Itikadi, Siasa na Uenezi CCM Zanzibar, Hamisi Mbeto Hamis, katika makao makuu ya chama hicho yaliyopo Kisiwandui hapa visiwani Zanzibar.
Tulikuwa na chaguzi ndogo katika nchi yetu, tulikuwa na chaguzi ndogo katika wadi ya Welezo, lakini pia tulikuwa na uchaguzi mdogo katika katika jimbo la Mtambwe, mkoa wa Kaskazini Pemba. Chaguzi hizi zimetokea kwa ajili kulitokea na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kama mnavyofahamu, diwani wa wadi ya Welezo alifariki. Kwa mujibu wa sheria ikabidi tume sasa itangaze ile nafasi izibwe, na vile vile kwa jimbo la Mtambwe yalitokezea hayo haya, alikuwa mwakilishi wa jimbo la Mtambwe amefariki. Sisi kama Chama cha Mapinduzi kwanza hatuna budi kuwashukuru sana Tume ya Uchaguzi. Tunashukuru Tume ya Uchaguzi kwa kuandaa uchaguzi, ulikuwa ni mzuri kuanzia wadi pamoja na uwakilishi wa jimbo la Mtambwe. Hakukuwa na itilafu nyingi, unajua unapokuwa na chaguzi yanatokea mapungufu, lakini pia nichukue fursa hii Chama cha Mapinduzi kuvipongeza vyama vyote vilivyoshiriki ule uchaguzi. Tunavipongeza kwa kweli, wamefanya demokrasia, wamejitokeza kutimiza matakwa ya kidemokrasia, lakini pia wamepata nafasi ya kunadi sera zao, kuelezea mambo yao. Tunawapongeza sana. Na kama mnavyofahamu, mfano uchaguzi wa wadi wa Welezo tulikuwa na vyama vinne pale vilishiriki. Tulikuwa na chama cha CCM, Demokrasia Makini na UPDP, ambapo wameshiriki uchaguzi mdogo ule wa wadi ya Welezo. Lakini pia kwa upande wa uwakilishi jimbo la Mtambwe vile vile tulikuwa na vyama vinne. Kulikuwa na chama cha ACT Wazalendo, kulikuwa na chama cha CCM, cha Umma na cha CUF. Kwa maana hiyo mimi kwanza niwashukuru, na hii ndio demokrasia ambayo nchi yetu inataka. Tunapokuwa na chaguzi hizi by election ama general election, basi watu wajitokeze, vyama vishiriki ili kuwaeleza wananchi na kupima uelewa na wananchi kutaka kutumia demokrasia yao. Lakini kipekee kwanza nipende kukipongeza Chama cha Mapinduzi kushiriki uchaguzi, lakini kwa kushinda katika uchaguzi wa wadi ya Welezo. Kwa kushinda vizuri, niwapongeze sana kwa kufanya kazi nzuri watu wetu wa mkoa wa Magharibi kichama, kuhakikisha Welezo, wadi ya Welezo inabaki ndani ya mikono ya CCM. Lakini pia kipekee napenda kuwapongeza kwa dhati kabisa watani wetu chama cha ACT Wazalendo kwa kuweza kushinda uchaguzi wa jimbo la Mtambwe, na hii ndio demokrasia. Lakini tunawapongeza wafahamu kwamba si kila siku inakuwa Alhamisi, inawezekana siku nyingine ikawa Jumatano. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunawapongeza kwa dhati kabisa, tunawapongeza japokuwa wenzetu walikuwa wana wasiwasi, maana yaliyojitokeza mliyaona. Ngoma haijamaliza wanaanza mara katoka mwingine huku mara kaenda huku kasema hivi, lakini all in all uchaguzi ulikuwa mzuri, na sisi tunawapongeza sana ACT Wazalendo kwa kufanikiwa kwa kushinda kiti kile cha uwakilishi wa jimbo la Mtambwe. Sasa nimeona tuwaite hapa tuzungumze kwa ufupi kabisa. Ni hayo, sisi tuliridhika kama Chama cha Mapinduzi na uchaguzi kuanzia hatua zote kabisa za tume, lakini pia mchakato wa kuendesha kampeni zetu. Tuliendesha sisi kampeni zetu za kistaarabu, tuliweza kuwafikia wapiga kura ama vijiji. Mfano jimbo la Mtambwe tuna vijiji pale kama 43. Chama cha Mapinduzi tuliweza kuwafikia kwenda kuwaomba kura wananchi katika vijiji vyote. Lakini kwa kweli mimi pia niwashukuru sana na niwapongeze sana wananchi wa jimbo la Mtambwe kwa kutupokea. Sio rahisi kama watu walipokuwa wanafikiria, wenyewe wanasema kule ni ngome ya upinzani, lakini kwa kweli nikwambieni kule Kule si ngome ya upinzani, kule ni vitisho tu vinasababishia wenzetu wazidi kusurvive, lakini kila siku zikienda mbele hali inabadilika, na kwa kweli CCM imepokelewa vizuri sana kabisa.
Mtazamaji, hali ya amani iliyojitokeza kabla na baada ya uchaguzi ni ya kupongezwa na kuendelezwa, kwani ni jukumu la kila mwananchi. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.